E bana, Komasa va Komoe Stars, uko vizuri? Mimi niko njema kweli kweli. Jina langu naitwa Cisco. Tumeshuhudia matamasha ya timu zote kubwa mbili kwenye taifa hili la Tanzania. Klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba walikuwa wa kwanza bwana, mengi yalizungumzwa. Young Africans naye akaja kumaliza, mengi yanazungumzwa. Sasa tunataka maneno mazuri kutoka kwake Mwamba Dominic Salamba, mfalme wa maokoto, atuambie kwa namna ambavyo ameshuhudia matamasha yote mawili. Alafu tukitoka kwenye matamasha sasa tutaelekea je, baada ya kuwashuhudia hawa watani tarehe 16 ya mwezi wa 9 2025, nani ni nani? Benjamin Mkapa. Endelea kuwa nasi sako kwa bako ili usilele matangazo jadidi kweli kweli. Lakini safari hii bwana yanapewa nguvu kubwa mno na Kavido, mabingwa hawa wa kuhakikisha kwamba muonekano wako unakuwa mzuri na smart kweli kweli, na hawa ndio wamefanya sisi leo hii tumekula vyuti vya mfanano kwa namna hii, basi tunawapa pongezi kubwa sana Kavido, nyumba ya mitoko. Dominic Salamba, kwa vizuri.
Mimi niko vizuri kabisa.
Misuti yangu kutoka Kavido nimeivaa ikiwa full na kizibao juu.
Ah, naona umetokezea na umenichanganya hapa sasa.
Ya, sasa Kavido mambo yao bwana. Nikauliza vipi, wanasema hii imekuja kutoka China namna hii, yani hivyo hivyo.
Kama ilivyo.
Nikasema bwana hii na mimi naivaa hivi hivi.
Kama ilivyo eh. Yaani wanasema aweni au yaani aukwepeshi. Ndio, ndio.
Iko vizuri kweli kweli.
Sawa sawa.
Na ndio maana tunasema bwana Kavido ni wanasema ni nyumba ya mitoko.
Nyumba ya mitoko. Sawa sawa.
Bwana, tuanzie kwanza kwenye matamasha kabla hujatazama kuelekea tarehe 16. Domi, ukitazama matamasha yote mawili, nani ametisha zaidi na ametisha kwa vigezo vipi?
Kwanza niseme kwamba matamasha yote yalikuwa mazuri.
Ndio.
Wote walifanya ubunifu.
Okay.
Wote hawakupata muda mkubwa wa kuweza kujiandaa kutokana na ufinyu wa ratiba, lakini kutokana na umuhimu wa haya matamasha wakaona lazima waweze kuyafanya.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo walikuwa na maandalizi tunasema ni yale ya zimamoto.
Ndio.
Ni tofauti kama vile ambavyo unakuta unakuwa unajua tarehe labda mwezi mmoja mbele kama tutafanya tarehe fulani.
Yeah.
Maana yake hata ile series of events na maandalizi yatakuwa ya kiwango cha juu, lakini unaweza kuangalia Simba walichukua siku ngapi kuweza kuandaa tamasha lao, lakini Yanga ikawa lazimu waandae siku moja tu na siku ya pili waje kwenye tamasha wakafanya hivi.
Ndio.
Kwa hiyo kwa ujumla, kwanza binafsi sema kwamba wote wamefanya vizuri, lakini sasa panapokuwa na wazuri wawili lazima ukitaka kutafuta ubora na utofauti lazima uende kwenye small details ili kuweza kuona nani kafanya vizuri.
Okay.
Kwanza nizungumzie kwa maana ya arrangement na branding.
Yes.
Yanga walikuwa wamefanya vizuri zaidi. Ukiangalia leo hii uwanja ulikuwa uko, wanasema uko systematic, ambapo walikuwa wameweza kudesign zile branding zao nje ya mabango, ndani ukiingia, namna ambavyo walikuwa wanatambulisha zile screen za wachezaji wakiwa wanaingia na utaifa wao, ambavyo walikuwa wanafanya hasa kwenye kuintroduce wachezaji na muziki ambao walikuwa wanafanya. Lakini pia huwezi kuacha kuzungumzia kazi ambayo alifanya mwenye shughuli zake Haji Sunday Manara leo hii. Uwepo wake umeweza kwenda kuongeza kitu kikubwa na kuweza kuleta utofauti mkubwa kwenye hizi shughuli, kwa sababu amefanya kazi nzuri sana. Lakini pia huwezi kuacha kuangalia ile setup nzima ya utambulisho mashabiki wa Yanga. Lakini kubwa zaidi tutakwenda kuzungumzia show ambayo binafsi naweza kusema kwamba ndio show ya kisasa na bora kuwahi kutokea katika miadhara katika nchi yetu, tumeweza kuiona leo hii.
Yeah. Ndio.
Show ambayo anamfanya Zuchu ni show ambayo tulikuwa tunaziona katika matamasha makubwa huko kwenye uzinduzi pengine labda ufunguzi wa kombe la dunia wa AFCON, matamasha mengine makubwa ndio tulikuwa tunaona ambapo watu walikuwa wanafanya. Ilikuwa sio rahisi kuweza kuona wakifanya setup ya jukwaa yani zaidi ya mara tano katika yani with no second unakuta setup ya jukwaa imebadilika, baada ya muda imebadilika.
Imekamilika.
Lakini yani kwa hiyo ni kitu ambacho tulikuwa tunaona kwenye nchi za watu wengine. Leo hii Zuchu ameweza kuonyesha kwamba kumbe Tanzania tuna wasanii ambao wana hadhi za kimataifa. Ameweza kuchange stage zaidi ya mara 7.
Okay.
Lakini pia sio yeye tu, na wale show zake wote walikuwa wanabadilika. Lakini mtu ambaye alikuwa amejiandaa ameweza kutuimbia kwa kutumia, tunasema kwa kutumia DJ, lakini pia akaweza kutuimbia kwa kutumia live band pia.
Live band, yes.
Kwa hiyo nafikiri mpangilio alioufanya ulikuwa ni wa kipekee, na hii inakwenda kumuongezea credit. Sitakuja kushangaa kuona akiendelea kualikwa katika yani makongamano, matamasha makubwa, katika ufunguzi wa mechi kubwa kutokana na kitu ambacho amekifanya leo hii.
Yeah.
Kwa hiyo lazima tuweze kuwapongeza klabu ya Yanga kwa kuweza kuliona hilo, na ndio naelewa kwa nini Ally Kamwe alisema kwamba Zuchu atakwenda kufanya kitu ambacho hajawahi kufanya.
Sawa.
Ni kweli leo ilikuwa ni show ambayo ni ya kipekee. Kwa hiyo sio tu kwa watu wa mpira, lakini pia hata wanamuziki kuna kitu wanatakiwa waweze kujifunza.
Yeah.
Naamini kwamba ametumia gharama kubwa na management yake kuweza kuandaa hii show ya leo. Kwa hiyo kumbe kuwa na show nzuri ni lazima uweze kutumia gharama kubwa, na uweze kutumia gharama kubwa kama hujalipwa vizuri.
Kabisa.
Kwa hiyo nafikiri kwa maana ya entertainment Yanga walikuwa wamewazidi, ingawaje sio mbali kwa Simba. Utaangalia na show ya Mbosso ambayo alikuwa ameifanya leo, kuna vitu vilikuwa vimezidi. Lakini pia kingine ambacho nitakizungumzia ni wanasema mtiririko wa matukio yalivyoenda, walikuwa wako very well organized we compare na tamasha la juzi. Kwa hiyo so far so good, Yanga wameweza kupita pale ambako Simba walikuwa wameanzia, na siku zote anayeanzisha wakati mwingine anakuja kuzidiwa na anayeiga, kwa sababu ukiangalia haya matamasha Simba ndio muasisi, lakini Yanga walikuja wakashikia bango wakawa na kielele na kielele, sasa wamekuwa wanayafanya kuliko hata walioanzisha.
Okay.
Kwa binafsi naamini kwamba kama nilikuwa natoa alama, Yanga ningewapatia alama 80 na Simba ningewapatia alama 60.
Yeah. Kama zingelikuwa zinatolewa alama kwenye haya matamasha basi Chifu Zobane kama Zumfela angetoa alama 80 kwa wananchi, alafu 60 zingeenda kwa Wekundu wa Msimbazi Simba. Chifu, kuna baadhi ya stories zinaeleza ya kwamba Yanga anategea kuanza kwenye haya matamasha, anataka aone Simba amefanya nini ili aende kumpiku kutokana na kile ambacho amekifanya. Hii ina ukweli kiasi gani? Watu wanatamani siku Yanga aanze, alafu aone pia Simba naye anakujaje.
Nafikiri kuanza kwa Yanga na kuto kuanza kwa Yanga kama ulivyozungumza, ujue hizi ni timing.
Yeah.
Haya ni mambo ya biashara, haya ni mambo ya kukuza brand.
Yes. Kabisa.
Kwa hiyo wakati mwingine lazima uweze kuangalia unapokwenda, ujue unapoanza alafu akaja mwenzako akarekebisha, sio rahisi watu kukupa excuse kwa sababu ulikuwa umeanza.
Kabisa.
So unaelewa? Kwa hiyo kama Yanga anakuwa anaanza, anasubiria Simba aanze na anafanikiwa kumfanya Simba aweze kuanza na anakwenda na mbiti, maana yake wako very smart katika kucheza na timing za matukio husika.
Kabisa.
Na mimi kwa mtu nilikuwa nawaambia, nikamwambia kwamba Yanga halikuwa anataka Simba aanze.
Okay.
Ndio maana walianza na kauli kwamba kuna uwezekano ili tamasha lisifanyike, kwa sababu kama walikuwa wanategeana kwenye kutangaza ratiba, nani anaanza?
Yeah. Lisifanyike. Yes. Kutangaza ratiba ya.
Sisi msimu huu inawezekana tupate tamasha, ile mechi ya Rayon Sports ndio ikawa mechi.
Ndio.
Kwa ukiangalia mwezi wa 9 ukiingia kuna ratiba, kuna kalenda ya FIFA pale, nusu wachezaji wote watakuwa hawapo, kwa hiyo unawezekana tusione na tamasha.
Yeah. Na tamasha.
Kwa hiyo ile Simba ikafanya waweze kurelax na wao waweze kwenda kutangaza tarehe 10.
Yes. Okay.
Wametangaza tarehe 10 tu, wenzao wakaja kuweka tarehe 12.
Yes.
Na ile ina faida kubwa mbili. Faida ya kwanza ndio hiyo kwamba unaweza ukaangalia wenzako wamefanya kitu gani, walikuwa na makosa gani na wapi uweze kurekebisha, kwa sababu unakuwa ushaona ambacho kwa umekifanya.
Ndio.
Kwa hiyo unapokuja huwezi kurudia makosa yale yale.
Yale yale.
Wanasema mjinga ni wakati wa kwenda.
Wa kwenda huwezi kukosea kurudi.
Lakini jambo la pili, tunajua Simba na Yanga wana mambo mengi. Kwa hiyo Yanga amekwenda kumalizia. Kwa hiyo baada ya leo hii ule uwanja hautakwenda kutumika tena mpaka mechi tarehe ngapi? Tarehe 16.
Tarehe 16.
Na tunajua hizi timu mbili zina mambo gani kwa maana ya maandalizi yao. Kwa hiyo nafikiri Yanga amefanikiwa kwanza kuweza kumbiti Simba katika hatua ya kwanza.
Yes.
Kwa hiyo katika maandalizi ya nje ya uwanja tayari Yanga ana mguu mmoja mbele, kwa sababu alifanikiwa kumfanya Simba aweze kuanza na akaanza na amekuja kumbiti ndani na nje ya kiwanja.
Ndio. Sawa. Bana, hivyo ndivyo ambavyo tamasha lilikuwa kati ya Simba na Yanga, Yanga na Simba.
Lakini kingine tusije tukasahau, lazima tuzungumzie kwamba Simba alikuwa anaanza tamasha akiwa ana zaidi ya tiketi, nianzie chini, 30,000 plus, kutokana na tiketi ambazo zilikuwepo kwenye mechi ya Simba dhidi ya Berkane.
Yes. Yes. Berkane finali.
Kwa hiyo unapozungumzia ile full house, maana yake unazungumzia full house in addition, kwa maana kwamba safari hii kuna baadhi ya watu ambao hawakujishughulisha na tiketi, tayari walikuwa wana tiketi zao katika mechi ya kwanza.
Walikuwa nazo.
Lakini Yanga ameanza na zero na wote wameanza almost the same days katika kuanza kufanya promotion ya hizi mechi.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo full house ya Yanga ni full house ya ukweli, full house ambayo inatokana na jitihada na nguvu na ubunifu ambao umefanywa na kitengo cha habari na kuweza kuhamasisha mashabiki wao kuweza kuingia uwanjani.
Yeah.
Kwa hiyo when it comes kwenye issue ya full house ambayo iko very, yani very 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 complete, Yanga ndo walikuwa na full house ya ukweli, lakini ya Simba ilikuwa ni ya full house baada ya kuwa na addition ya tiketi kutoka kwenye mechi ya Simba dhidi ya Berkane. Hili lazima likae wazi na liweze kuonekana. Kwa hiyo uwezo ukasema wote walikuwa wamejaza, utasema wote walikuwa wamejaza, lakini kulikuwa kuna kitu hiki.
Sawa. Yes. Lakini kuna mwingine alikuwa na advantage ya kujaza.
Kwa hiyo lazima kiweze kukaa sawa. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza naona Yanga wakiwa wamefanikiwa kwa muda mfupi kuweza kujaza uwanja katika kitu ambacho tiketi zao hazikuanza vizuri, lakini mwisho walikuja wakakiki na baadaye wakafanikiwa.
Ndio.
Kwa hiyo nafikiri kwa ujumla wake wameweza kuwabiti wenzao katika maeneo hayo ambayo nimeweza kuyazungumza.
Tunapindua sarafu upande wa pili, mtazamaji. Tukatazame sasa baada ya matamasha kufana na Salamba amezungumza kwa undani, lakini nilikwambia pia tutataka kuangazia kuelekea tarehe 16. Tumepata testi ya Yanga, testi ya Simba, tumetazama makocha wa timu zote mbili. Tarehe 16 nini hasa ambacho tunakwenda kukishuhudia Benjamin Mkapa?
Kwanza lazima tueleke kwanza, mechi Simba na Yanga siku zote sio mechi ambayo unaweza ukaitabiri kirahisi rahisi tu, no matter kuna ubora kiasi gani.
Kabisa.
Ni mechi ngumu kwa sababu inakuwa inaathiriwa na vitu vingi sana nje na ndani ya uwanja.
Yes, ni kweli, ni kweli. Ni kweli.
Lakini kwa siku za karibuni tumeona hizi timu zikiwa zikibadilisha wachezaji wengi ambao pengine hawajui tamaduni za hizi timu.
Yeah.
Kwa hiyo kukuta mechi inakuja kuna wachezaji watano mpaka sita ambao inakuwa ni mechi yao ya kwanza ambao hawajui atmosphere ya mchezo, hawajui tamaduni zao, tofauti na nyuma ambako walikuwa wakisajiliwa walikuwa wanapewa semina elekezi kuambiwa nini maana ya Simba, nini maana ya Yanga. Kwa hiyo kwa maana ya vuguvugu la mchezo, kwa maana ya kihisia, ni mechi ambayo ni ngumu kuweza kuitabiri kutokana na mazingira ambayo nimekuambia.
Yeah, Yanga, okay.
Lakini kwa baada ya kuangalia vikosi vyote viwili cha Simba juzi na leo cha Yanga, nimeona kwamba Yanga bado wako mbele ya Simba kwa maana ya ile performance, kwa maana ya team wise, kwa maana ya individual capacity au brilliance, uwezo wa mtu mmoja mmoja. Lakini mwalimu amefanikiwa kwa muda mfupi kuweza at least kuona timu nini nakitaka. Unaweza kuangalia goli la kwanza limefunga, unaweza kuona ile movement zao, build up wanaoifanya. Yaani ni kwamba unaiona kuna kitu nakitafuta na inakifanya. Kwa hiyo imebakia tu swala tu la pengine wachezaji kuweza kufahamiana vizuri kwenye baadhi ya matumizi ya nafasi na mikimbio ili kuweza kufinalize hatua ya mwisho kuweza kuscore.
Okay.
Kwa lakini pia ukimwangalia mwalimu ni kama vile mwalimu ambaye amekuja akiwa na kichwa tofauti.
Yeah.
Tayari unaanza kuiona Yanga ikiwa ina setup tofauti. Yaani within no time uanza kujua huyu mwalimu ana style gani ya kucheza. Yaani hahitaji uchukue siku tano, yani mechi tano, mechi mbili tu tumegundua mwalimu huyu ana style gani. Wakati mpaka leo hii mwalimu Fadlu ana msimu wa pili na nusu bado hatujui anachezaje. Kwa hiyo nafikiri kwamba kwa maana ya vikosi, kwa maana ya ubora, ukiacha vitu vingine, ukiacha kuanda rate game na vitu vingine, unagundua kwamba bado Yanga ana faida ya ziada.
Yeah.
Ili Simba kupata matokeo ni lazima afanye kazi ya ziada na lazima waingie wakiwa wamejikomiti na kuhakikisha kwamba wanapunguza makosa na kwenda kufia kiwanjani, kwa sababu ni lazima wakimbie mara mbili zaidi ya Yanga, ni lazima wafanye jitihada zaidi ya Yanga, ni lazima wapunguze makosa as much as possible kwa uwezo wa asilimia 98, pengine wanaweza wakapata matokeo, na lazima wahakikishe kwamba hata kama kupata nafasi moja waweze kuitumia.
Yeah.
Kwa hiyo kupata matokeo kwa Simba ni jitihada kubwa zaidi ya benchi la ufundi, wachezaji na kuweza kujitoa, lakini huku wakiombea wanufaike na hali ambayo wataingia nayo klabu ya Yanga.
Okay.
Kitu pekee ambacho kinaweza kumfanya Yanga apoteze huo mchezo ikitokea ni wao wenyewe Yanga kuto kuiheshimu Simba na kuingia wakiamini kwamba tayari wana matokeo mfukoni. Lakini kama Yanga wakiingia wako very committed, sioni nafasi na urahisi wa Simba kupata matokeo. Sasa naona Simba wakiendelea kuadhibiwa.
Kwenye hii michezo miwili ambayo tumeitazama, kwa maana mchezo wa Simba na mchezo wa Yanga kwenye siku zao za vilele vyao, Yanga alipata ushindi wa goli 1-0. Amecheza na timu ambayo imeshika nafasi ya 8 kutoka pale nchini Kenya. Simba amepata ushindi wa mabao 2-0. Amecheza na timu ambayo imeshika nafasi ya pili kutokea pale Kenya. Watu wakipima mizania wanakuambia kwamba Simba ana nafasi kubwa bwana hata kwenye dabi, kwa sababu amecheza na timu ambayo imeshika nafasi kubwa kwenye ligi yao, na hapa wameipiga idadi kubwa pia ya mabao. Yanga amecheza na timu dhaifu nafasi ya 8, lakini wameshindwa kuwafunga hata mabao mawili. Hii si hoja ya Salamba ya kuona Simba wameimarika na kwenda kupindua meza tarehe 16.
Mpira wa miguu 1 jumlisha 1 sio lazima iwe 2.
Ndio.
Moja jumlisha moja inaweza ikawa 8, inaweza ikawa 10 au ikawa hata 100.
Sawa, ndio.
Tofauti na hesabu za kawaida kwamba ukichukua 2 jumlisha 2 ni 4.
Okay,
Kwa hiyo ukichukua kwamba huyu alimfunga huyu, huyu akumfunga huyu, kwa huyu atamfunga huyu, mtamiguu uende hivyo.
ndio. Yes.
Tunachokiangalia, hatuangalii umeweza kusukuma magoli mangapi.
Yeah.
Tunachokiangalia timu inachezaje. Kuna wakati unaweza ukapoteza, lakini wewe ndio ukawa umetengeneza nafasi nyingi kuliko opponent wako.
Okay.
So unaelewa? Kuna wakati unaweza ukawa unapoteza, umeshinda, lakini wewe ndio umefanya makosa mengi ambayo tu yani opponent alikosa usahihi tu matumizi ya nafasi.
Yeah.
Kama angeamua kutumia hata 20% ya usahihi, pengine angeweza kufunga hata magoli 5. Manangu ni nini? Manangu ni kwamba ninachokizungumzia sizungumzii kutokana na matokeo yaliyopatikana kwenye mchezo dhidi ya Simba na Yanga, na yani Simba na Gor Mahia na Yanga na dhidi ya Bandari.
Yeah. Okay.
Ninachokizungumzia ni namna timu ambazo zimekuwa zikicheza na kutengeneza setup. Leo ukiangalia mechi ya Yanga ameshinda goli 1, lakini leo hii Yanga hawakushambuliwa mashambulizi yaliyozidi 3 kwa mchezo mzima.
Okay.
Yaani kama vile walikuwa wana total dominance ya mchezo, lakini bado wamepata goli moja.
Moja.
Lakini mechi ya Simba alipata magoli 2 kama unavyozungumza, lakini nani Gor Mahia walikuwa na nafasi za wazi zaidi ya 3 ambazo wangeweza pia kufanya nini? Kutumia. Kwa hiyo hatuzungumzi kwa maana tu kwamba 2-1, hapana.
Kuzitumia.
Tunachokizungumzia timu ambayo imekuwa ikitengenezwa, inavyoanza kushambulia, inavyozidi kusogea, kutengeneza nafasi, sawa, inavyoweza kujilinda, kuweza kuziba mianya, ndio tunayoyaangalia hayo.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nimezungumzia kitaalamu kwa maana kwamba setup ya timu zote mbili, Simba ni kama vile bado hawako tayari kwa mchezo wa tarehe 16 kutokana na hata ukiangalia fitness level yao, ile intensity yao ipo chini.
Ndio.
Ukiangalia walinzi ni kama bado wanahitaji kama wiki 2 wiki 3, ambao wenzao tayari wameshaingia kwenye mfumo, ile aggressiveness yao ni ya hali ya juu.
Ya juu.
Kwa hiyo nimezungumzia in terms of team wise, in terms of partnership, in terms of chemistry, in terms of movement, to transition, kwenye kuzuia, kwenye kulinda, watakuta kwamba Yanga wana vitu vingi vya ziada kuliko Simba.
Okay. Kwa kumalizia, Salamba, nataka uniambie nani mwalimu mzuri kwenye mbinu kati ya mwalimu Fadlu wa Wekundu wa Msimbazi Simba na Romain Folz wa klabu ya Yanga kwa hizi mechi ambazo tumetazama, au hizi mechi hazitoshi kuona nani bora hasa kwenye kuziendea mbinu?
Bado kwa maana kwamba mechi ya Bandari, mechi ya Gor Mahia haviwezi vikawa ni vipimo sahihi kwa walimu wa Simba na Yanga kuweza kujua na mbinu kiasi gani, kwa sababu ni mechi ambazo wote walikuwa wana faida ya kuwa ni timu kubwa.
Okay.
Yaani Simba na Bandari, Simba ni mkubwa. Yaani Simba na Yanga na Gor Mahia, Yanga ni mkubwa kutokana na siku hizi soka la Kenya na la Tanzania.
Yes, ni kweli. Yanga ni timu kubwa.
Kwa hiyo ni mechi ambazo kama wanafanya makosa ni kutokana na uwezo ni uzembe wao wenyewe, lakini sio kulazimishwa na opponent. Na kama hawatumii nafasi ni ujinga wao wenyewe, sio kubana na opponent.
Yes. Yeah. Na opponent.
Kwa hiyo wote walikuwa kwenye nafasi ambayo ilikuwa ni ngumu kuweza kube challenged na opponent uliokutana nayo. Kwa hiyo njia ambayo walizitumia, formula zao, mbinu zao zilifanikiwa, ndio maana wote wakapata matokeo, hawakupata challenge katika mbinu zao.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo ni mapema tusubiri katika mechi ambazo zitakuwa pengine Simba anaingia timu nyingine au Yanga zilikuwa ziko 50-50, au wao wanaingia kama second team, tuweze kuona mwalimu atakuwa na plan B, au unaingia kwenye mechi ambayo inakwenda kuja kiwanjani pale ambapo ulikuwa umeingia nayo unagundua kwamba haiweki na unaanza kushambuliwa katika mazingira ambayo hukutarajia. Je, utaweza kukaa na hiyo hali au utakwenda kuchange kwa haraka kutokana na mbinu mpya? Au kwenye mechi ambayo unaingia opponent anaamua kukaa nyuma na kuweza kujizuia na wewe unakuwa huna uwezo wa kuweza kwenda kumunlock, utaendelea na staili moja ya kucheza.
Yes.
Kwa hiyo hayo ndio tukija kuiangalia baadaye, ndio tutagundua kwamba mwalimu nani ambaye anamiliki. Mpaka sasa hizi nafikiri tuwape muda.
Mimi nikushukuru sana Salamba.
Karibu tena.
Asante sana na kila la heri.
Asante sana.
Ndio, ni Dominic Salamba huyo, chifu Kamazuu Mfela. Umepata kumsikia akizungumza mengi na mazuri. Watu walikuwa wanajiuliza kunani, mbona chifu leo amependeza. Chifu amependeza kwa sababu leo pia alikuwa anazungumza kichifu chifu zaidi, na zile small small details zote umepata kuziona na kuzielewa vizuri. Mimi naitwa Cisco bwana, lakini nikwambie endelea kuwa mwanafamilia wa Helabet kwa sababu Helabet wanatupa uhakika wa kutengeneza bonus mpaka shilingi 300,000 ya Kitanzania kila siku. Lakini hili upate hiyo bonus unapojiunga, lazima kwenye promo code yako pale utumie neno Salamba, tena kwa herufi kubwa. Unapoandika hilo neno, basi ushapata uhakika wa kupata 300,000 za Kitanzania kama bonus. Itoshe kusema nyuma ya kamera ni Uncle Vuma Zela Busara Waila Lika. Maasalam.
Tana na MC Cisco, MC ambaye atasimamia sherehe yako kikamilifu na kuifanya iwe na viwango vya kimataifa kutokana na uzoefu alionao katika tasnia ya UMC, uandishi wa habari na utangazaji. Ukiwa na harusi, send off ama events mbalimbali, muite naye atakuhudumia. Pia ana huduma za picha pamoja na video zenye ubora wa HD. Ana saundi ya mziki mkali pamoja na DJ anayekizi vigezo vya DJ. Ofa sasa, usafiri bure kwa maharusi, zawadi ya picha mbao kwa maharusi, bila kusahau photo magazine. Kama unahitaji sherehe yako ionekane ya kisasa, jibu ni Cisco J Entertainment. Wanafanya kazi ndani na nje ya Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga 0782055044 au tembelea kurasa yake ya Facebook Nicholas Johnny, Instagram Cisco J_5, MC Cisco Master of Ceremony.